Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series.
Alright, Survivor Series bwana, dakika ni 40 ndani ya saa 2 bwana, tutaipeleka teketeke. Mgeni wetu ndani ya studio Zippora Kerubo Oma. Unanitolea jacket aswa. Hii ni story ya kukata na shoka, inatolewa jacket msikilizaji.
Ni kama amesikia hiyo ngoma kikulacho kinguoni, akaona wacha kibaki na njaa, kikule tu t-shirt.
Akaona toa hizo nguo. Zippora Kerubo Omare, good morning mama.
Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
You have a beautiful smile.
Thank you.
Umematch na microphone hapo hiyo t-shirt yako.
Asante.
Sasa Kerubo, labda ujitambulishe kwa wasikilizaji asubuhi ya leo.
Okay.
Utuambie umetoka wapi na story iko vipi?
Okay. Mi naitwa Zippora Kerubo kutoka Kisii. Kwa sahii nimetoka saidi za Rongai.
Alright.
Yeah.
Umetoka Rongai.
Kabisa.
Kule mnaishi na simba na fisi.
Na wafisi kibao wengine wanatembea na miguu miwili.
Nakwambia.
So Zippora, ilikuwa vipi jamani mpaka ukajipata katika hii ndoa ya kulazimishwa? How did it start?
Okay. Kwetu tumezaliwa watoto wawili kwa pande ya babangu.
Ndio.
So nikizaliwa hawa babangu na mamangu walioana wakiwa Limuru, but wakafika wakakosana.
Okay.
Yeah. So wakaamua ni kama sijui ni kudivorce tukiwa watoto wadogo sana.
Okay.
Wakaachana na babangu akaamua kukaa na sisi, mamangu akatuacha, babangu akakaa na sisi.
Ndio. Alright. Ndio.
So tukakaa na my dad until 2007 akapass.
27.
Yeah.
Mzee.
Pole sana.
Yeah, alipass.
Pole sana, pole sana. Okay.
Ndio sasa tukatoka Limuru, tukaenda home Ushago kwetu, tukakaa na nyanya yetu.
Okay. Alright.
Nyanya yetu pia akafika 2010 akapass.
Pole sana.
Yeah, so akipass pia nilikuwa grade 4, nilikuwa class 4.
Ulikuwa class 4 hiyo.
Yeah. So kutoka hapo, sasa unaona tuko wawili, tunagawanywa sasa juu hakuna mtu anachukua sisi wote. Brother yangu akaenda side ingine na mimi nikaenda kukaa na my auntie. So nilikaa na auntie yangu. Nikakaa na yeye ni okay, hiyo ilikuwa 2011.
Ndio.
Nikaenda nikakaa na huyo auntie yangu, but maisha hapo ilikuwa ngumu zaidi juu ni mtu alikuwa ananifanyisha kazi, anakuambia uende ulime.
Huyu auntie alikuwa ni ndugu yake mama, baba?
Huyu alikuwa ni ndugu yake, hapana, upande wa mama mimi siwajui.
Kwa hivyo huyu alikuwa ni ndugu yake baba.
Baba.
Okay.
Kwa hiyo nikawa ninafanya kazi sana pale mpaka sipati muda wa kusoma ama kwenda shuleni vizuri. Nikaona hapa maisha imekuwa ngumu, wacha nirudi wapi? Kwetu sasa, nyumbani kwenye babangu alizikwa.
Okay.
Nikarudi huko, nikaambia watu wa hiyo area chenye kinanifanyikia, wakaniambia kama ni hivyo acha tukutafutie anti mwingine afanye nini, uende ukakae huko. So nikatafutiwa my auntie mwingine hapo, kaenda nikakaa na yeye. Nilipofika darasa la 8 na tuseme 7, nikiwa ninaenda 8, huyu anti yangu bwanake sasa alikuwa atupeleki vizuri, ni mwanaume alikuwa anatutesa. So siku moja huyu anti yangu akawa ameenda kazi mahali, huyu bwanake akakuja siku moja akatuambia, akaniambia, kwa hiyo boma mimi ndo nilikuanga natafuta mboga, nikitoka shule nitafute mboga nifanye kila kitu, naona. Sasa siku moja sikutafuta mboga.
Yeah.
Akaja akapata kama sijatafuta mboga, akasema leo haulali kwa hii nyumba, utafute kwenye utafanya nini, kwenye utaenda.
Utalala. Ndio.
So mimi okay, kuna jamaa hapo mwenye alikuwa ananikatia kunitongoza.
Hapo ulikuwa na miaka mingapi hivi labda?
Hapo nilikuwa na 13.
13.
Yeah.
Na kuna jamaa alikuwa anakuvizia vizia.
Na kuna jamaa alikuwa ananitongoza.
Jamaa mwenyewe kama vipi?
Alikuwa na miaka mingapi? Miaka mingapi hivi jamaa?
Mwanaume alikuanga form 3.
Hai?
Yeah.
Hiyo ni ndume hiyo.
Okay, so mimi fenye nilifukuzwa, Nikaona sasa kwenye ninaweza nikaenda ni kwa nini yule sasa mwanaume.
Ndio.
Unaona? Alafu huyu mwanaume kuna venye pia alikuwa ananionyesha, okay, alikuwa nikimwambia sina kitu alikuwa anafanya nini? Ananiletea. Ya, ananichotea.
Anakuchotea.
So venye nilifukuzwa mi nikaona niende kukaa, yani niende kwake nikalale huko. Nikaenda kwa huyo mwanaume nikakaa siku 3 kwake, nikiwa nafungiwa kwa nyumba, anaenda shule.
Kwa nyumba yake. Oh, ni ile setup ya boma ile yako na simba yake pahali hivi.
Yeah.
Sasa alikuwa anakufungia huko ndani.
Yeah. Alikuwa ananifungia, anaenda shule, akitoka nini shule ndio anakuja ananifungulia. Ananifungulia tu. Okay, so kutoka hapo
Hizo siku 3 akienda akirudi hakuna chochote.
nilikuwa tu kwake. Hakuna chochote, mimi nilikuwa tu nakaa hapo kwake.
Okay.
Yeah. Ilipofika, okay, siku ya 3 akaniambia sasa mimi bado niko shule, unaona na wazazi wangu wakijua wataleta shida, itabidi tu umerudi kwenyu. Nikarudi kwetu, nikaenda nikapata anti yangu amerudi kwenye alikuwa ameenda, akaniuliza ulikuwa wapi?
Ndio.
Mimi sikumficha, nilimwambia kwenye nilienda. Nikamwambia, akaniambia sawa basi siku nyingine usifanye nini, usirudie hivyo. Sikujua kama nilipoenda pale nilibeba mimba.
Ndio maana nilikuuliza hizo siku 3 ilikuwa tu ni kuamka nini?
Mlikuwa mnasongana nywele hapo. Mnasongana nywele, mnapiga story, mnacheza karata.
Well, sasa si unajua lazima.
Okay. Ukakuja kugundua kwamba uko na ujauzito sasa.
Sikujua kama nina ujauzito, niliendelea na shule.
Ndio.
Ikafika mahali mimba ikawa ilifika 6 months ndio nikajulikana kama niko na mimba.
Miezi 6 huna habari.
Mimi mwenyewe sikuwa na nini na dalili zozote kama niko na mimba.
Uko darasa la ngapi?
Hiyo wakati huo.
Hapo niko class 8.
Okay.
Yeah. So watu wakaanza kuambia anti yangu huyu msichana venye anaonekana ni kama hakuna mimba.
Na mimba.
Ulikuwa umeleta mwili mwili pale.
Nimeleta mwili.
Mashavu, mashavu, pua imefura.
Nakwambia nimejaza.
Imejaza kisawa sawa.
Huyu msichana ni kama kuna mimba. Wakanini, anti yangu akaniuliza, Kerubo uko na mimba? Mimi nikamwambia sina mimba.
Maanake hujui.
Ya, akaamua kunipeleka hospitali, nikapimwa, nikapatikana ni kweli nina mimba, but mimi hata sijui iko na miezi mingapi. Akaniuliza mimba ni ya lini? Nikamwambia maybe inaweza kuwa ile siku nilienda kufanya nini? Kulala na yule mwanaume. So yeye akaanza kunihesabia kutoka hapo, ndio wakajua mimba iko na miezi mingapi saa hiyo. Ndio wakajua mimba ni ya 6 months. Kutoka hapo nikakaa hapo kwake mpaka nikakuja nikapata mtoto. Nikajaliwa nikapata mtoto wa nini? Before nipate mtoto tuliendanga kwa huyo mwanaume. Akaulizwa kama ananijua na kama ni yeye ako na nini, mimba ni yake. Akasema ananijua but tujawahi fanya mahusiano yote ya mapenzi na yeye, but kunijua ananijua.
Alikuruka. Alikuruka kuruka.
Aliniruka bana.
Na unajua kabisa ni yeye.
Najua ni yeye kwa sababu mimi sikuwahi lala na mwanaume mwingine.
Na mtu mwingine?
Nilikuwa tunajua ni
Na ulikuwa anavyosema hivyo unamwangalia tu wewe. Nasema
na akasema, akakataa kabisa. So mimi nikarudi, nikakuja nikajaliwa nikapata mtoto wa nini kiume.
Boy child, eh?
Ya. Sasa after kupata huyu mtoi ndo life sasa ilikuwa ndo ilikuja ikawa ngumu sasa.
Hapo ulikuwa umemaliza class 8 ulipokuwa unajifungua?
Nilipokuwa najifungua, nilijifungua ndio nikaenda kufanya KCPE.
Kufanya mtihani.
Yeah. After kufanya KCPE na nimepata mtoi, huyo anti yangu akaniambia, sasa kuna mahali nataka nikupeleke usome upate degree. Nikamwambia wapi? Akaniambia siku hizi mambo ni dijitali, kwa hiyo unaweza enda usome mpaka ufike sijui ni degree. Nikamwambia basi sawa. Siku moja asubuhi akaniambia jitayarishe tuende. Nikajitayarisha, tukaenda tukafika boma ngine hapo fulani. Tukapewa chakula tukakula. Sasa sisi tuko kwa meza.
Tunapiga piga story. So ikafika
Ikafika nini mama? Ikafika nini? Ikafika nini? Eh? Jikaze mama, jikaze. Eh?
So ikafika masaa fulani hapo, nikauliza huyo mama, anti yangu ako wapi, mbona simuoni? Akaniambia anti yako amefanya nini, ameondoka, hajakwambia chenye umekuja kufanya hapa. Nikamwambia hapana, mimi siwajui, but nimepelekwa na niko na mtoto.
Hawa watu ulikuwa unawajua? Umepelekwa tu kwa boma ya watu tu.
Wakaniambia mimi okay, anti yako kama hakukwambia, sasa wacha nikwambie umekuja kufanya nini, jo umekuja kuolewa. Nikamwambia, nikaanza kumuuliza aje sasa, but sikuongea sana, nikanyamaza juu najua uko kwa wenyewe na siku ya kwanza. Akaniambia wacha nikuletee mwanaume mwenye anakuoa umuone. Mwanaume akakuja, ni mwanaume alikuwa, huyo mwanaume ni mwanaume alikuwa ni kama kuna shida juu hakuwa anaongea. Ya hakuwa anaongea, anapiga story, ni mtu tu alikuwa amenyamaza. Alafu niligundua saa zingine alikuwa anakimbia usiku, anatoka tu anakimbia.
Ngoja, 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 ngoja. Ulipelekwa kwa boma ukakuwa unalazimishwa kuozeshwa kwa huyu ni mzee ama ni kijana?
Hata kuwa kijana.
Ako hapo katikati. Alafu alikuwa na changamoto za kiafya,
Alikuwa na changamoto za kiafya.
lakini anakimbia usiku.
Okay, baadaye ndo nilijua anakimbia, alikuwa anakimbia usiku. Saa hiyo mimi sikuwa najua.
Night runner yule.
Hapana.
Anakimbia kimbia vipi?
Ni kama alikuwa na mapungufu ya kiakili ama niseme aje, ni kama alikuwa mgonjwa wa kivipi.
Oh. Kwa hivyo nasema ikifika usiku kuna sometimes analepuka tu.
Analipuka anaanza kukimbia tu hivyo.
Okay.
Mwanaume akaja, mimi nikamwangalia, haongei chochote. Haongei chochote. Ndio baba, ndio nani, mamake akaniambia amwezi mkalala pamoja, lazima muende mkapimwe muone kama nyote mko sawa.
Ndio.
Mimi nikaenda nikalala na mamake. Siku ya kwanza tukaenda kupimwa, HIV, tukapata hakuna viungo nini, hakuna viungo vya kupima hospitalini. Siku ya tatu tukaenda hakuna viungo. Siku ya pili tukaenda hakuna hizo vipimo yani. Alafu hii siku ya tatu tulipoenda ndio nikasema hapana, hapa lazima nifanye nini, nichomoke, siwezi kaa na huyu mtu. Siku ya tatu kabla tujafika nini hospitalini, nikamwambia wewe unataka kunioa wewe hata uoni kama mimi unajua hiyo time nilikuwa najiona mdogo. Ready niko na mto hii.
Ndio.
Mimi huwezi ukanioa mimi bado niko nini, niko mtoto mdogo, alafu sijamaliza hata shule, hata mtihani wangu hujatoka nijue niko na marks ngapi, alafu wewe unataka kunioa.
Matokeo hayajatoka. Yeah.
Yule mwanaume alinieka slap mpaka ikachichora hapa. Fenya alinieka slap akatoroka, na mimi nikaanza kupiga nduru. Watu wenye walikuwa hapo karibu wanachuna majani chai wakakuja. Wakaniuliza kwa nini una shout? Ni nini mbaya?
Nini mbaya?
Yeah, nikawaambia, nikawaelezea hiyo story. Wakaniambia kutoka hapa mpaka kwenye umetoka, kwenye ulitoka ni pesa ngapi? Nikawaambia ni so. Wakanipea hiyo so. Nikarudi mpaka kwa yule anti yangu. Yeah. Niliporudi pale, niliambiwa nirudi kwenye nimetoka.
All right.
Sitajiki kwa hiyo boma. Na hiyo ni kitu ambacho kiliniumiza sana. Kwa sababu sikuwa na mahali pengine pa kwenda. Hapo ndio nimekaa na sasa sikuona mahali pengine pa kwenda, na kuambiwa rudi kwenye umetoka, hautakikani hapa, na niko na mtoto mdogo kwa mikono. Hiyo kitu iliniumiza sana.
Ndio.
Yeah, so wakanifukuza hivyo. So nikashindwa niende wapi. Nilikuwa naomba malazi hapo kwa majirani.
Na mtoto.
Yeah.
Wakakuacha uende na mtoto pia.
Waliniacha niende na mtoi. Nilikuwa naomba malazi hapo kwa hiyo area. Ukilala leo siku mbili unaambiwa tumeambiwa tukufukuze hapa, sisi ni kina nani tunakukalisha hapa kama nani sasa? Ni utoke ufanye nini, uende usituletee shida.
Tafute pahali pengine.
Utafute mahali kwenye utafanya nini, unaenda.
Ndio.
So hiyo time bado nilikuwa sasa nimefika kitu around 14 hapo. Nikawa sasa ninakaa manze kwa street, yani
Hapo uko katika maeneo gani labda?
nilikuwa home Kisii.
Kisii, ukafika paka Kisii town labda? Ama ulikuwa bado mashinani tu huko huko?
Aki life ilikuwa hard. Juu sikuwa na mahali pa kustay, ulikuwa unapata hata mwanaume. Yani ukizunguka sasa umetembea imefika usiku uende ujui uende ulale wapi, unapata mwanaume anakuuliza ni nini unafanya hapa mpaka saa hii, unafaa kuwa kwa nyumba na mtoi.
Ujui ulale wapi? Ndio.
Unamwelezea hapana, iko hivi na hivi na hivi. Nilipatananga na mwanaume wa kwanza nikamwelezea hiyo story, akaniambia hakuna shida, mimi acha nikuchukue uende ufanye nini, ulale kwangu. Ya, tukaenda na huyo mwanaume nikalala kwake.
Ndio.
Obvious nikilala kwake unajua hawezi kukuacha ulale hivyo.
Ulale bure, yeye pia.
Ya, yeye pia. Asubuhi yake ikafika, akaniambia nitoke kwake.
Baada ya kuchukua kile alikuwa anataka.
Nikatoka nikaendelea na kutembea sasa, nikarudi kwa streets. Nikaenda, yani niseme tu life imekuwa hivyo mpaka tena nikakuja nikapatana na mwanaume mwingine tena. Akaniambia hivi, akaniambia yeye yuko tayari kufanya nini, kunioa. Nikakubali, tukaenda kwake. Ilipofika asubuhi akaniambia wazazi wake wamesema hawezi oa nini mtu mwenye ako na mtoi.
Na mtoto tayari.
Yeah, sasa ningefanya nini? Na hapo bado inabidi nitoke, niondoke.
Kwa hiyo, let's tusukume kidogo mbele. Hiyo wakati unazunguka zunguka hivi uko na miaka mingapi hapo na mtoto?
Hapo niko 14.
Uko 14.
Yeah.
All right. Sasa after hapo umezunguka zunguka imekuwa vipi?
After hapo nikakuja nikapigia kazini yangu mwenye ako Nairobi simu, nikamwambia manzi, life imekuwa hard, nitafutie job, nikam tu Nairobi kazi ya nyumba.
Ndio. Ndio.
Akanitafutia kazi. So akaniita, nikakuja. Wakati aliniita huyu mtoto nilimpeleka mpaka pale kwa ile boma kwenye nilimzalia. Nikajiambia maybe vitu zikienda sikuwe sawa nitafanya nini, nitamrudia.
Utamrudia. Ukamlea kwa babake.
Si kwa babake, kwa huyu auntie yangu huku kwenye nilifukuzwa huku.
Kwa boma gani? Kule ambao ulifukuzwa na ukakuwa na nguvu ya kwenda tena huko kupeleka mtoto.
Na ni situation yake juu huwezi enda kazi ya nyumba na mtoto.
Na ulipokuwa unapeleka ule mtoto, kwa akili yako ulikuwa unafikiria, je, wakimkataa itakuwa namna gani?
Huyu mtoto nilifanya nini? Nilimpeleka mimi, hata sikumfukiza kwa boma.
Ukamwacha.
Nilimweka karibu na gate, nikamweka hapo, nikajiambia nikienda mambo ikuwe sawa ndio nitamrudia. Juu saa hii unaona mambo ya kukaa kwa street sio poa. Nikakuja nikafika Nairobi, nikaenda job.
Yeah. Pole pole mama, pole mama.
Nikaenda nikaingia kwa hiyo kazi.
Ndio, msichana wa kazi hapo.
Yeah.
Okay.
Nikaenda nikaingia kwa hiyo kazi nikafanya 2 months. Hiyo 2 months sipokei pesa yoyote. Ndio nikauliza bosi wangu kwa nini unilipi? Akaniambia pesa kazini yako ndiye anakuwekea, alisema we bado ni mdogo unaweza tumia pesa vibaya.
Yule ambaye ulimpigia simu akakuarrangia, sasa yeye ndo anapokea pesa na anaziweka jamani.
Nikamwambia iwezekani na mimi bado niko na mtoto mdogo nyumbani. Kama ni hivyo basi acha tu niache kazi. Nikamwambia wacha niende nidai pesa zangu. Nikarudi kwa huyu kazini yangu. Nikamwambia afanye nini, anipe pesa zangu. Mimi nataka kwenda nyumbani.
Yeah.
Huyu kazini yangu alinipa 400 peke yake.
Na ulikuwa umefanya miezi mingapi pale?
Na nilikuwa nimefanya miezi miwili na nilikuwa nilipwe 14,000 kwa sababu nilikuwa nafanyia mwezi mmoja 7,000.
7,000.
Yeah.
Yeah.
Akanipa 400. Hiyo 400 nikasema sasa nitafikaje? Nikapanda gari nikakuja nini Tao. Ilikuwa Rongai. Nikafika Tao, from Tao sasa unaona nimebaki na 350. Nikaanza sasa kuuliza gari za kwenda Kisii ni pesa ngapi?
Ni pesa ngapi?
Nikaambiwa ni 600. Sasa hiyo niko na 350 shillings.
Labda Zippora kidogo, naomba ushikilie hapo, tutavuka na wewe hiyo last hour pale tupate kuelewa historia yako kwa ndani, lakini kufikia sasa naomba tu tuzuie hapo kidogo.
Tuko naye Zippora ndani ya studio anatuelezea tu maisha yake. Survivor Series ilikuwa ni vipi, kulazimishwa katika ndoa ya lazima, akajipata mateso baada ya mateso, akakuja mpaka jijini Nairobi akidhani kuna suluhisho, lakini bado hali ni ile ile. Kuna maisha mengine jamani, wewe shukuru hapo nje, shukuru jamani. Zippora mama, tunarudi pale pale ndani ya Survivor Series asubuhi ya leo. Naona Wakenya pale wana maswali mengi, wanasema jamani, mwache Zippora aongee jamani, afunguke, aseme imtoke, na tunapenda hivyo jamani. Zippora, ulikuwa umefika Nairobi, kazi ni yako, ukaona ni kwamba amekutafutia suluhisho, angalau sasa utapata mapeni ya kuangalia familia pale, kuangalia mtoto wako ambaye ni priority yako pale.
Yeah.
Unafika Nairobi, unakuwa msichana wa kazi pale, connection umepewa na kazini yako, alafu kazini yako mwisho wa mwezi, miezi miwili, anaamua ya kwamba hela nabaki nayo.
Yeah.
Uko na mtoto wa kulea jamani.
Okay, aliponipa ile pesa
Ndio.
nikafika Tau Country Bus, nikapata gari nilikuwa 600.
Ndio. 600 uko na 400 wewe.
Yeah, na mi okay, niko na 350 juu yes, nimetumia fare.
Juu imepungua, imetumia fare kuja town.
Yeah. Nikawa sasa najiuliza hii pesa nitatoa wapi? Nitatoa wapi niongezee?
Ndio.
Yaani ile unajiuliza maswali, hata ukienda nyumbani unaenda kuingia kwa nani? Uko na mtoto, huyo mtoto utaenda aje sasa? Utaangalia aje mtoto, unaona?
Kweli.
Yeah. Nikawa sasa yani nikakaa nikalia nikachoka. Nikaanza sasa kutembea tembea huko tao.
Ndio.
Yeah. Nikaenda mpaka nikafika mahali nikaona kuna kiti hapo. Nikaketi. Kuketi hapo kuna watu walikuwa kwa gari wenye walikuwa wanasafiri. Walikuwa wanangojea hiyo gari ijae. Mwanaume mmoja akashuka, yani nilikuwa pale nilikuwa nalia sana. Yeah, so yuyo mwanaume akashuka akaniuliza, nimekuangalia muda mrefu, ninaona unalia, unalia nini? Sikumficha, nikamwelezea situation yenye niko nayo. Yeah, nikamwambia nafaa kwenda nyumbani na pesa haitoshi. Akaniambia kama unataka kazi ya nyumba, kuna anti yangu anatafuta mfanyakazi, ninaweza nikakupeleka umfanyie kazi.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia, akaniuliza, nikamuuliza wapi, akaniambia sio mbali. Akaniambia njoo nifanye nini nikupeleke. Mi nikamfuata. Tukaingia kwa gari, akanilipia fare. Tukaenda, tulienda safari refu. Tulienda mpaka nikajipata niko Makueni County.
We?
Tukaenda, so tukafika kwa boma. Nikamwambia basi nipeleke kazini. Ati anti yangu hajafika bado, but atakuja. Kufika majioni hiyo siku ndiye ananiambia ati unajua mimi hata nilikuona hivyo nikakupenda na nilikuwa natafuta bibi.
We?
Kama uko tayari tunaweza tukafanya nini tukaishi. Mi siku sita kwa sababu mi pia nimechoka. Nilikuwa natafuta mahali nitulie.
Ndio.
Kwanza nilikuwa naomba Mungu ati anipe tu hata mwanaume mwenye ako serious, nichukue mtoto wangu na nikae.
Okay.
So nikamwambia basi sawa, kama uko tayari hata mimi niko tayari. Yeah. Tukaanza kukaa. Nakwambia tulikaa na huyo mwanaume mpaka nikakuja tena nikapata mimba ya huyo jamaa sasa.
Ya huyo jamaa kutoka Makueni pale.
Nikapata mimba. Yaani nikiwa na mimba alikuwa ananichapa kichapo.
Hey.
Yaani huyo mwanaume aki alikuwa ananipiga vibaya sana.
Ay.
Yaani angechukua hata maji ndoo mzima animwagirie.
Na uko na ujauzito.
Na niko na mimba animwagirie, alikuwa anachukua tu kitu.
Mama yangu.
Yaani alikuwa ananiambia wewe, mimi hata ninaweza chukua hata kisu nikukatekate na nikurushe kwa choo na hakuna mtu atajua.
Yeah.
Yeah. Yaani tukakaa na huyo mwanaume hivyo hivyo. So tukanini kutoka nyumbani nilikuwanga napigiwa simu, mtoto wangu hayuko sawa, anateswa, haogi nini. Nikipigiwa hizo simu tuko na huyo mwanaume.
Yeah.
Mwanaume akaniambia tufanye nini? Tuendee nini? Tuendee mtoto.
Ndio.
Tuendee mtoto tukuje, akuje akae hapa. Ukae na yeye. Nikamwambia sawa. Tulipanga na huyo mwanaume tukaenda mpaka kwa yule anti yangu.
Kuchukua mtoto.
Tukachukua mtoto. Tukarudi, tukaanza kukaa. Yaani, hey, nikakuja nikapata mtoto msichana. So huko kwao Huko kwa hakukuwa na chakula, so tulikuwa tunaenda vibarua tunapata food. Na vibarua sana sana zilikuwa za wanawake.
Ndio.
Yeah. So nilikuwa naenda namwachia, na saa zingine kama ako hapo ninamwachia, namwacha na watoto, mi nafanya nini? Naenda kazi. Yeah. Siku moja nikaenda kazi. Nikirudi jioni nikapata, nikirudi saa 8 hivi nikapata mtoto mdogo peke yake ndiye ako kwa kitanda, huyu mkubwa hayuko. Na huyu mwanaume mi nilikuwa namjua tu ni mtu anapenda vita. Juu hata hapo kwao kila mtu alikuwa anamuogopa. Ni mtu wa vita.
Na mtu wa hasira.
Ni mtu alikuwa, yani sijui niseme aje. Hakuna mtu hata akianza kunipiga hakuna mtu angekaribia hapo. No, ni kunichapa nichape. Watu wanasema kisi uende kwenyu. Ninaamka ninarudi mpaka kwa yule anti yangu. Unaambiwa tena urudi. Tena ninarudi. Unaona? Hey. So huyu mwanaume
Ilifika wakati mkaendelea kuishi naye labda ilikuwaje, ulijitoa baadaye?
Ilifika mahali sasa wakati nilienda kazi kurudi nikapata ayuko na mtoto mkubwa.
Ndio.
Nikampigia simu nikamuuliza uko wapi? Ati niko hospitali. Unafanya nini hosi? Ati tunakuja. Akaniambia nimngoje kwa stage. Kumngoja kwa stage, nikapata ameshuka kwa gari na mtoto wangu amewekewa nini plasta. Yeah. So nikauliza mtoto, ni kwa nini? Ni nini na nimekuacha vizuri? Ni nini kimefanyika? Mtoto aliniambia mami, dadi amenipiga hadi nikapupu. Akaniambia nikule hayo mapupu.
Pole mama, pole pole.
So
Ukajitoa labda hapo ama ulibaki?
nikasema hata kama ni shida basi wacha niende. Nikakufia huko karibu na Kisii. Mwanaume kabla hata sijatoka, ye mwenyewe ndiye aliamua kujitoa juu watu wa hiyo area walikuwa wameamua kumudiscipline.
Yeah.
Ni kama aligundua tu akaondoka akapotea.
Akatoroka.
Alitoroka. Hao wanaume walipokuja kumtafuta walipata hayuko, wakamngojea. Mtu alifanya nini? Alitoka akaenda.
Akakimbia.
Mimi nikatoka hapo nikarudi kwetu kwa yule anti yangu. Kurudi huko situation ni ile ile. Sasa nimerudi na watoto wawili, unaambiwa utoke. Sikutoka, nilikaa tu hivyo, waniambie nitoke na hakuna mahali ninaenda. Ikafika siku huyu mwanaume akanipigia simu, akaniuliza ulienda wapi?
Nataka urudi.
Akaniambia mi niko wapi? Niko Nairobi. Unaweza kuja? Nikamwambia mi niko home. Unafanya nini huko? Akaniambia alipata kazi, anafanya kazi. Nikamwambia sawa, we ufanye nini, unitumie fare nikuje.
Nije huko, Na ni mmoja bado anakutandika.
Nikuje. Ni huyo huyo tu, nitumie fare nikuje. Mwanaume si akanitumia fare.
Ukaenda.
Nikakuja nikapata anaishi Mukuru. Kwa Mukuru kwa Njenga. Sasa tukawa tunaishi. Siku moja sasa hapo alikuwa, unajua alikuwa anaogopa juu nilimwambia ukijaribu hivi police station ndio hii, unaingia huku ndani, usijaribu kunipiga. So hapo tukiishi hapo hakuwa ananipiga. Sasa ilifika siku moja mimi nikiwa bado nilikuja nikapata kazi hoteli, nikaendelea kuenda. Nikiwa kazi hotel, nikapigiwa tena simu, nikaambiwa mtoto wako eti mtoto ni mgonjwa, niko Penda Hospital. Hapo hapo tu around. Nikatoka kazi nikaenda Penda. Kufika Penda sikuwapata, nikasikia wameenda Mama Lucy. Nikawafuata Mama Lucy. Mimi kufika napata mtoto amewekewa oxygen. Nauliza ni nini? Nawauliza huyu mdogo sasa. Nikauliza ni nini? Ati mtoto ako na pneumonia. Nilikaa na huyo mtoto Mama Lucy wiki moja. After hiyo one week tukatumwa wapi? Kenyatta.
Kenyatta.
Nikaenda na huyo mtoto Kenyatta. Hakuna life ngumu kama hiyo. Nilienda Kenyatta nikakaa na yule mtoto one month. Aki huwa ni mtu wa kwenu, hakuna mtu anakuja kukutembelea.
Na huyu mzee alikuwa anakuja
Mzee alitoroka.
tena.
Akia Mungu alienda kabisa, hata sikumuona. Nilikaa na huyo mtoto hapo hosi. Sasa hapo hosi ndiye alipimwa, Akapatikana kuna meningitis. Mtoi alikuwa na meningitis.
Huyu ni wa kwanza, huyu ni wa pili?
Huyu sasa ni wa pili.
Kale kadogo. Kasichana.
Kasichana ndio kakona meningitis.
Ai.
So tukakaa posi. Tukakuja mtoto akakuja akagain change. Tukadischargiwa, pesa ikakosa ya kutoka usi. Tukakaa posi. Watu mpaka wakawaive bill. Yeah.
Mmekaa sana. Na hauna mtu wa nyumbani, ni wewe na mtoto.
Tumekaa. We.
Na kazi ulikuwa unaenda, Zippora?
Kazi wapi sasa nikiwa usi ama uko aje sasa?
Hiyo ya hoteli ilibidi uache.
Sasa ninaenda aje haki nikiwa na mtoto usi, nitamwacha aje?
I imagine, imagine, imagine.
Kazi sasa niliacha.
Yeah.
Jirani alikuwa ananitembelea mmoja mmoja. Alafu unaona ukiwa hapo si yule mtoto akiwa amewekewa hiyo tube ya kupeleka chakula juu angeweza kukula. Unafaa ukuwe na maziwa. Daktari anakwambia unampimia kila nini, anakwambia kiwango unampea after sijui how many hours anakufa, unafaa kumpatia. Sasa kama huna hiyo maziwa, unaona vumbi hapo hospitali juu daktari hawezi taka kukusikiza. Anataka maziwa apatie mtoto. Sasa kama una maziwa utajipanga. Nilikuwa yani, au watu wa hospitali wenye walikuwa wananiona na niliwaelezea situation yangu, so mtu akikuja kuvisit mtu wake angenibebea maziwa. Yeah, so nikawa nikasurvive na watu hospitali.
Kwa kuwa unasaidiwa pale na wagonjwa na watu well wishers wale. Hivi nikuulize Zippora, kufikia sasa labda tukisonga songa mbele kidogo, mtoto anaendeleaje?
Au huyo mtoto alikuja akapasi.
Ai.
Huyo mtoto alikuja akagain wakati tulitoka pale hospitali. Nilienda nikakaa na huyo mtoto 1 year. Hiyo ilikuwa 2018, nikakaa naye 2019 yote. 2019 usiku, unajua yule mtoto alienda akanini, yani akapoteza sight, akawa ni yani weak. Yeah, so alidhoofika sana.
Alidhoofika mtoto.
Siku moja usiku nikabeba yule mtoto, nilikuwanga nampea uji usiku, nikambeba nikampea uji, but sikuona kama ile uji imeingia vizuri. Nikamweka akalala, nikasema asubuhi ikifika huyu mtoto nafanya nini, nampeleka usiku. Ikafika 6 nikaamka, sikuwa na fare. Nikapigia mtu akanitumia pesa ngapi, 200. Nikatoka sasa kupeleka huyo mtoto hospitali. Manze nilikuwa nimepanda motorbike mpaka stage. Huyo mtu wa pikipiki ni kama alinotice. Akaniuliza uko peke yako? Baba mtoto yuko wapi? Nikamwambia baba mtoto yuko job. Akaniambia basi harakisha. Nikaenda nikafika Mbagathi, singeenda Kenyatta juu Kenyatta niliacha bill. Nikaenda sasa Mbagathi. Mbagathi kufika kwa gate, so jana niona ananiambia enda mpaka emergency, usijaribu kusimama mahali popote. Nikaenda mpaka hapo emergency. Wakati nilienda nikapatana na daktari, akachukua mtoto akampeleka kwa room. Sasa nikawauliza mtoto anaendeleaje, wakaniambia mtoto yuko poa, but tunataka utafute mtu wa kwenyu upigie simu akuja hapa mwenye ako within. Mimi nikawaambia sina, pigia basi mpaka jirani. Majirani nawapigia simu hawapatikani. Nikaamua kwa sasa kupiga simu kwenda kanisani, na nakumbuka ilikuwa siku ya Saturday. Nikapiga simu kwenda kanisani. Wakati nilipiga simu nikaambia huyo elder wa church, daktari anataka kuongea na wewe. So wakaongea. Kidogo kidogo nimetulia hivi, nikaona watu wa kanisa wanakuja. Nikawauliza mmekuja kufanya nini? Tumeambiwa mtoto ni mgonjwa, tukuje tufanye nini? Tumuone. Kidogo daktari anakuja akaniambia, pole mama, mtoto wako amefariki.
Yeah.
Tukabeba yule mtoto, wakabeba, yani wakanisaidia kubeba mtoto akapelekwa City Mortuary, mipango ikafanywa. Napigia baba mtoto simu nikamwambia mtoto amekufa, nizike wapi? Akaniambia hajui nizike wapi, hajui. Ikabidi tupange mipango, nitafute venye huyo mtoto anaenda kuzikwa home. Tukaenda tukazika home. Oh, kwetu sasa tukazika mtoto, nikarudi.
Yeah.
Nikarudi tena Nairobi. Sasa sinaona nimebaki na mtoto mmoja.
Yeah.
Nikaanza kung'ang'ana sasa na vibarua nini nini. Vibarua, yani okay, unajua hiyo time hata sikuwa na ID bado.
Yeah.
So ungepata kazi siku ya kwanza, siku ya pili unaitishwa ID hauna, uendelee na hiyo kazi. Ikakuwa hivyo. Nakwambia siku moja tukakuja tukafungiwa nyumba nikiwa na huyu mtoto wangu.
Hivi Zippora, labda kufikia sasa ni maisha yako vipi sasa? Kuna ni nini unajishughulisha nacho labda kuhakikisha kwamba labda umejiweka pamoja na huyu ambaye umebaki naye? Ni kazi yote unayofanya sasa hii? Kuna kazi yote ambayo unayofanya?
Kwa sasa hakuna kazi nafanya.
Bado unatafuta tu kibarua ile ambayo utapata.
Bado natafuta.
Umebaki na huyu mmoja peke yake sasa hii
Hapana, mi nilirudi tena nikaolewa.
tena.
Niliolewa Wawili.
Hivi una watoto wangapi sasa hii? Na mwanaume mwingine.
Ya.
Na yuko kwa maisha yako sasa hii?
Yuko.
Yeye pia ametokomea. Huyu ambaye umepata sasa ni wa kike ama ni wa kiume?
Wa kiume pia.
Ni wa kiume. Kwa hivyo kuna waume wawili sasa hii. Watoto waume, maana yule mmoja wa kike amefariki. Wako shule?
Mmoja ako shule.
Ako shule. Na mwingine ana miaka mingapi?
Mwingine ana miaka 3 sasa hii.
Miaka 3 sasa hii. Alright. Msikilizaji, ni Zippora anatuelezea story yake. Ukidhani imeisha inaanza upya, ukidhani imeisha inaanza upya. Masaibu juu ya masaibu, lakini tuna imani ya kwamba mwisho wa siku atapata suluhisho na ya kwamba ataishi maisha ambayo atapata kuelezea wengine na wataitumia kama mfano wa kuishi maisha vizuri. Lakini kabla tuende huko asubuhi ya leo, tuko naye Zippora ndani ya studio. Yeah, it is a very sad story. Yani the atmosphere hapa ndani ya studio kidogo imebadilika, na mimi natumai kwamba pia hapo nje kidogo unaona ya kwamba situation iko tofauti. Lakini sisi tunasema ya kwamba cha muhimu ni kusonga mbele, cha muhimu ni kutafuta nuru, cha muhimu ni cha kutafuta mwangaza. Sisi kama Wakenya, sisi kama wana Radio Maisha ambao tunasema ya kwamba tuko mbele pamoja, tunaomba ya kwamba tumsongeshe Zippora mbele pamoja. Asubuhi ya leo, kama kuna kazi yote, Zippora, ni kazi gani labda unaweza ukapiga vizuri? Ni shughuli gani unaweza ukaifanya ambayo unaona kidogo unaweza ukapiga ikakusaidia kufanya hatua 1 2 3 kwa maisha?
Okay. Mimi yani kitu ambacho yani natamani, yani unaona hata huku nyuma nafanyanga kazi za hoteli sana sana.
Ndio.
Napenda mambo na kupika sana.
Kwa hivyo nasema yani ukikuwa na kaeneo chako cha kufanya biashara mapishi mapishi ile mankuli mankuli unapenda sana hiyo.
Yeah, napenda kupika.
Labda nisaidie na namba yako 07, namba ya simu ile 92 43 21 50.
92 43 21 50.
Alright. Haya, nambari ndo hiyo asubuhi ya leo. Kama uko na nafasi yoyote ambayo inaweza kumsaidia Zippora, hata kama ni kumpiga ka boost fulani, aanzishe ka biashara yake ya chakula chakula, ama pia kama uko na hoteli ambayo inaweza ikamwajiri apate mafunzo ya kujiendeleza pale. Na hata kama asubuhi ya leo tunaweza tukapata maziwa ya watoto hawa ambao mmoja ameanza shule, mwingine bado yuko pale nyumbani, angalau mwisho wa siku akifika nyumbani pale aende na kifurushi cha unga ama maziwa, itakuwa inapendeza zaidi. Tafadhali tunaomba tusimame na Zippora asubuhi ya leo. Tuma kitu pale, simama na udada. Kama una kazi yoyote ile ambayo anaweza kafanya vizuri, na tafadhali umesikia story yake, amekapitia, anaitwa kazi, wanamdhulumu. Tafadhali kuwa Mkenya mwema, kuwa mtu mwenye utu. Lakini asubuhi ya leo tunataka tusimame na Zippora. Namba yake ya simu ni kama ifuatayo: 0792 43 2150, 0792 43 2150. Narudia mara mwisho, 0792 43 2150. Tafadhali tusimame na huyu binti angalau leo atoke na tabasamu. Amekuwa akitoka na machozi kwa muda mrefu. Leo angalau atoke na tabasamu.
Sasa hivi unaishi maeneo ya Rongai.
Yeah.
Unaishi peke yako na mtoto wako tu? Ama unaishi na watoto wako?
Naishi na watoto.
Okay.
All right.
Sasa ndio story yake.
Alivyosema Rio kwamba ni story ambayo kama ukidhani inaisha ndo inaanza.
Ndio.
Na wakati inaanza ni masaibu mengine tena tofauti.
Ndio.
Yaani mimi nimekaa hapa nashindwa hata kuongea jamani.
Naona wana kibao kwa mitandao kumelepuka. Presenter Albert Masia anasema we, mimi hata sijui nasikiaje jamani. Na naona Wakenya wameanza kuweka namba pale, utakuwa unasikia simu inalia kwa muda usio kwa mrefu pale. Beki anasema hii ya leo jamani, mwanadada mwanzia, hii ni nzito, ni nzito, moyo ni mzito leo.
Jamani, alivyojitambulisha kwamba yeye ni mchapakazi na anaipenda sana kazi.
Ndio.
Amejishughulisha sana na masuala haya ya hoteli hoteli.
Ndio.
Lakini nadhani pia hatachagua kazi sana.
Ndio.
Yoyote nafasi ambayo itakuwa nzuri kama anaweza kupata ajira angalau kujisukuma na maisha yake.
Ndio.
Dada yetu Zippora, stori yake tumesikia si wote. Labda pia urudie namba yake ya simu mara ya mwisho tena, kazi kama ataweza, kama anaweza kupata angalau leo maziwa ni unga pia ya kumshikilia. Kuna wale ambao labda huwezi kumpatia ajira, lakini angalau unga ndio huu, angalau renti ndio hii.
Ndio.
Pia aweze kujishikilia dada yetu Zippora. Uirudie namba yake mara mwisho. Renti yako ni ya pesa ngapi Zippora?
3,000.
3,000.
3,000.
Mimi najitolea nitailipa ya huu mwezi.
Hiyo tutaangalia hiyo.
Amen.
Amen. Mimi na ndugu yangu Rio, wacha huu mwezi tusote angalau pia ikusukume, na tunaamini pia Wakenya wengine nao pia mkono wao, wale ambao wana nafasi za ajira itakuja, na naamini kuanzia leo itakuwa ni mwanzo mpya, mwamko mpya, ufunguo mpya wa maisha yako.
Tutasoti hiyo maneno. Mabadiliko. Ndio.
Amen.
We kufika hapa Radio Maisha na imani sana.
Nakwambia hapa ndani ya Radio Maisha tunapeana maisha mapya.
Amen.
Amina.
Kwa hivyo maisha mapya yanakufuata mama.
Amina.
Nambari ya simu ni kama ifuatayo: Sugar 0792 43 2150.
Ndio. Asante.
Zippora, tunakuambia kila laheri.
Yes. Asante.
Mungu akutangulie, akuonekanie, na tuna imani ya kwamba leo kuna mtu ambaye amesikia hii story na maisha yako yatabadilika.
Amen. Yes. Amen.
Kwa mpigo tena zaidi, tuko mbele pamoja.
Asante, nimeshukuru sana.
Karibu mama.
Maisha Asubuhi. Survivor Series.